Yes, ni michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo inashika headlines ama inachezwa katika weekend hii, na leo kulikuwa na mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KenGold Football Club, mchezo ambao umemalizika kwa idadi ya ushindi wa bao 1-0 ambao Yanga wameupata mbele ya KenGold. Alikuwa ni Fiston Abdul Razak ambaye aliwafungia Yanga bao pekee katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penalty. So far matukio mengi sana ambayo yamejiri, lakini kwenye highlights kama nilivyoweza kukudokeza na kukuwekea pale mwanzo, tukio la Carlos Tenio Fernandez almaarufu kama Carlinhos kuweza kulimwa kadi nyekundu ama kula umeme, wengine wakiita radi na vitu vingine kama hivyo, ndio ambalo limegusa vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia ubutu wa safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kushindwa kufumania nyavu mara nyingi kadiri mashabiki wanavyotaka, pia ni headline ambayo inadiskasiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So far tuanze na kuitizama red card ya Carlinhos ambayo alilimwa mnamo dakika ya 81 mchezo ukielekea ukingoni, na effect ama impact ya Carlinhos kuweza kulimwa umeme katika mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Ukitizama kiuhalisia kwa mbali sana unaweza kuona kama hii ilikuwa red card kutokana na tukio lenyewe ambalo Carlinhos aliweza kulifanya. Carlinhos aliweza kumpiga mchezaji huyo wa KenGold FC ngumi, lakini ilionekana ni kidogo sana. Tazama jinsi ambavyo ilikuwa hapo, Carlinhos akikunja ngumi yake kisha kumsokomezea huyu jamaa wa KenGold FC, na hapo mwamuzi akatafsiri kwamba Carlinhos amempiga ngumi mchezaji huyo wa KenGold FC. Ndio maana mwenyewe anaonekana kushangaa kwa sababu pengine lile konde ambalo alijaribu kumpiga alikufika sawa sawa ama alikuweza kumwathiri mchezaji huyo wa KenGold kwa kiasi kile. Lakini yote kwa yote, sheria ni sheria na sheria haitafsiri kwamba konde lile lilimwadhibu yule mchezaji wa KenGold ama lilimuumiza ama alikumuumiza. Sheria inasimama kwa kusema kitendo alichokifanya Carlinhos hakiruhusiwi katika mchezo wa mpira wa miguu, na hivyo ni straight red card kama mwamuzi ambavyo ameweza kufanya. Kwa hiyo sheria haina justification, sheria haina kuangalia tukio hili ni dogo ama ni kubwa, ila sheria imeeleza matukio kama hayaruhusiwi kwenye mchezo, adhabu zake ni zipi na zipi, na tukio la kupiga ngumi aidha iwe imefika ama haijafika ama imemuumiza ama haikumuumiza, matokeo yake ni kupatiwa red card, na ndicho ambacho alipatiwa Carlinhos na mwamuzi wa mchezo. Nimeona hii kwenye baadhi ya mitandao, mashabiki wakicomplain kwamba mwamuzi amemwonea Carlinhos na pengine ni njama zile ambazo zinazungumzwa tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pengine video ambayo tumeweza kuiweka pale inaweza kuonesha clearly kwamba ni tukio ambalo halikubaliki na Carlinhos amejitafutia red card ambayo ni ya kizembe na itaikosti timu yake katika michezo inayokuja, kwa sababu sheria zinaeleza kama mchezaji atapata red card katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup basi atakosa michezo inayofuata. Kwa hiyo mchezo wa ligi kuu unaofuata ambao Yanga watacheza, Carlinhos ataukosa kutokana na red card hii ambayo ameweza kupata. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kumkosa Carlinhos ambaye amekuwa na impact tangu kurejea kwake, kwa sababu tunajua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana, ni clinical finisher, lakini pia na uwezo wa kucheza zile dead balls, mipira iliyokufa yani kona na free kicks, ni mzuri sana wa kucheza, lakini pengine uwezo wake wa kupiga mashuti na vitu vingine kama hivyo vinaongeza kitu cha ziada katika eneo la ushambuliaji la Yanga, ambapo Hivi sasa tunavyozungumza kuna ukame kidogo, na pia ni kitu kingine ambacho kimezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na washambuliaji wa Yanga kukosa idadi kubwa ya mabao katika michezo ambayo wamekuwa wakishuka. Lakini leo tunaona kitu kizuri ni Fiston Abdul Razak kuweza kufungua akaunti ya mabao kwa njia ya mkwaju wa penalty, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika kwa maforward ili kuweza kuwa boost na kuwaongezea morali kuelekea katika michezo inayokuja. Kwa hiyo Fiston alikuwa kwenye pressure kubwa sana tangu aanze kucheza klabu ya Yanga, hajafanikiwa kupachika bao. Kwa hiyo kitu cha kufanikiwa leo kufunga bao kinamwongezea ile morali, inamwongezea kujiamini katika michezo inayokuja ili aweze kufunga zaidi katika michezo hiyo na kuisaidia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika michezo ambayo inakuja ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia michuano hii ambayo wamesonga mbele ya Azam Sports Federation Cup. Hichi ndicho kitu ambacho kimetrend na kimekuwa kikizungumzwa zaidi kwenye mitandao mingi ya kijamii, ubora wa safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inaongozwa na Deus Kaseke ambaye ndo amefunga mabao 7 katika msimu huu, na ukitizama ametoa assist 4. Kwa hiyo Deus Kaseke peke yake ana statistics ambazo ni very impressive, yani hakuna mshambuliaji mwingine ama kiungo yoyote ama mchezaji mwingine yoyote ambaye ana statistics kama za Deus Kaseke. Deus ambaye wakati msimu unaanza hakuna mtu ambaye alidhani atakuwa na statistics hizo ambazo yuko nazo hivi leo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonesha jinsi gani ambavyo Deus anatakiwa apewe heshima kubwa katika kikosi cha Yanga, lakini pia anatakiwa kuendelea kufanya kazi na kuisaidia vyema klabu yake katika michezo inayokuja ligi kuu pamoja na michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo majina makubwa ambayo yalitajwa mwanzoni mwa msimu kina Yacouba, kina Michael Sarpong bado hawajaweza kuclick na kuweza kufunga mabao ama kuweza kuisaidia timu yao iweze kufika pale ambapo wapo. Lakini ukiwahi kusikiliza, kama uliwahi kupata maoni ya mwalimu Cedric Kaze akimzungumzia Michael Sarpong ambaye ndo amekuwa akilaumiwa zaidi na mashabiki kwa kushindwa kuweza kufunga mabao katika michezo mingi iliyopita, lakini pia Ditram Nchimbi ambaye miezi kadhaa inayokuja anaweza kufikisha mwaka bila kufunga bao lolote katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans tangu afunge bao lake la mwisho. Kwa hiyo sio takwimu nzuri kwa kina Nchimbi na washambuliaji wengine, lakini mwalimu Cedric Kaze aliwahi kueleza kwamba majukumu ya washambuliaji siku za hivi karibuni yanabadilika, na kikubwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuparticipate katika kutengeneza mabao, lakini sio lazima mshambuliaji awe anafunga mabao kila mara katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ukiangalia Ditram Nchimbi amekuwa na mchango of course katika kikosi cha Yanga katika kuassist, lakini pia mikimbio yake ile, lakini pia umbile lake lile katika kukabiliana na mabeki na akiwapa ubavu wengine na wengine wanapata fursa ya kufunga, lakini moja kwa moja mashabiki bado hawaelewi namna hizi ambazo mwalimu aliweza kuzielezea. Nipe comment yako, unazungumziaje red card ya Carlinhos?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.